Baba, nakushukuru tena kwa hii nafasi ambayo Mungu ametuwezesha tukapatana mara tena. Mungu ni mwaminifu, anatenda mambo makuu, anatenda mambo ya ajabu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Ni mtakatifu, ni mwaminifu katika maisha yetu, anatutetea, anatupigania. Mungu wa Israeli, yeye ni mwaminifu na yeye ni mkuu zaidi wa miungu zote. Wacha tunapokutana siku ya leo kwa ajili ya neno lake, tunashukuru Mungu kwa kuwa ametenda mambo ya ajabu, ametenda mambo mema. Heshima zote, utukufu na mamlaka tunazidi kulibariki jina lake kwa kuwa ni mwaminifu. So nimeonelea kwamba ni vizuri tuhimizane kwa neno la Mungu, kwa yale mema na makubwa ambayo anatutendea. Ni nafasi nzuri tunapopata fursa ya kuhimizana, tuweze kuhimizana kwa ajili mambo tuyapitiayo hapa duniani ni mengi. Majaribio tunayoyapitia katika maisha yetu ni mengi. Wengi tunapitia magumu, inafika wakati ambapo mtu anahisi ya kwamba unaweza kata tamaa kwa ajili ya yale machungu ama majaribio uyapitiayo. Lakini nataka popote pale ulipo, unaposikia huu ujumbe, najua kwamba unaenda kukutia moyo kwa yale magumu uyapitiayo ama yale ambayo umeona ya kwamba hauyawezi wewe kama mwanadamu, lakini najua kwamba kupitia huu ujumbe Mungu anaenda kukutia moyo na kuzidi kukuonyesha njia ambazo zinastahili katika maisha yako. Wacha tuombe tunapoenda kushiriki neno la Mwenyezi Mungu, na Mungu ambaye anaenda kutubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye sifa na utukufu, nalibariki na kulitukuza jina lako mara tena kwa ajili ya huu ujumbe ambao unaenda kushiriki na watu wako, Mungu wa Israeli. Baba yangu na Mungu wangu, bariki mioyo za watu wako ambao wanasikia huu ujumbe popote pale ambapo wanaopata, mfalme ajabu, wacha utukufu na heshima zikashuka ndani mwao. Watie moyo Baba, ukazidi kuwafariji, kwa kuwa heshima zote nakupa wewe, nikilibariki na kulitukuza jina lako. Hakuna jina lingine juu na chini lililo kama jina la Yesu. Baba, jina lako ni ngome imara, linatenda mema, linatenda makuu. Tumeona likitenda, mfalme ajabu, sisi wengine. Ndio maana tunahimiza watu ambao, mfalme ajabu, wamekata tamaa, tukijua kwamba neno lako ni la ajabu na jina lako linafungua milango pasipokuwa na milango. Na ni kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, amen. So vile nilivyosema pale mwanzo ya kwamba kunayo mambo mengi ambayo mwanadamu huwa anaweza kuwa anapitia, lakini unapata ya kwamba unakosa tumaini kwa ajili haujapata mtu wa kukutia moyo, ama unaanza kushindwa kwamba msaada wangu unatoka wapi katika maisha niyapitiayo. Wengi unapata ya kwamba wanachukua hatua hata ya kujichukua uhai wao. Wengi wanafika mahali ambapo wanaona ya kwamba hawawezi songa mbele na maisha. Wengi wanafika mahali ambapo wanaona kwamba hawana tumaini tena, kwa maana labda walikuwa wanatumainia wanadamu, walikuwa wanatumainia wale ambao ni relatives zao, walikuwa wanatumainia jamii zao, walikuwa wanatumainia waume zao ama wake zao. Lakini nafika mahali ambapo yule uliyekuwa unamtumainia ya kwamba atasimama na wewe saa ile utafika mwisho ama utahitaji msaada, unapata ya kwamba mambo hayakuenda vile ulivyokuwa unatarajia. Ndio maana mtu akakata tamaa. Nataka niseme na moyo wako ya kwamba tunapofika mwisho kama wanadamu, kimbilio letu liko kwa Mungu. Ndio maana nimeleta ujumbe nikuhimize ama nikutie moyo ndugu yangu ama dada yangu, popote pale ambapo unapopata huu ujumbe ya kwamba kimbilio letu na tumaini letu liko kwa Mungu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Jeremiah chapter number 15 from verse number 19 to 21. Naenda kusoma kwa Kiswahili, najua kama inaenda kubariki sana. Maandiko inasema kwamba kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Nabii Yeremia akawa anaandika maneno yale ambayo nabii ni mtu yule ambaye alikuwa anaona mambo ambayo Mungu anataka aambie watu wake. Akawa ananena akisema ya kwamba utakaponirejea nami ndipo nitakapokurejea.
Nitakapokurejeza. Yaani kumaanisha kwamba Mungu ananena mambo haya ama maneno haya katika kinywa cha mtumishi wa Mungu, akiwa anatia mtu yule ambaye amesonga mbali naye moyo, akisema kwamba iwapo utanirejea mimi ndipo nami nitakapokurejeza. Na anaanza kuweka mambo mazuri ya kutia mtu moyo, akinena ya kwamba ndipo haya mambo ambayo unayoyaona yatakuwa yamebadilika, ya kwamba utakuwa kinywa changu. Je, Mungu mbona anasema ya kwamba utakuwa kinywa chake? Ni kumaanisha kwamba kuna mambo yale ambayo Mungu atakuwa ananena kupitia kinywa chako, ushuhuda ule ambao utakuwa unatoa ya kwamba Mungu amenibariki, Mungu amenikumbuka, Mungu amenitetea, Mungu amenisimamisha tena. Hapo utakapokuwa unanena ama kushuhudia maneno kama yale, utakuwa unanena kama kinywa cha Mwenyezi Mungu, utakuwa kama ushuhuda kutoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Huo ushuhuda ndio Mungu anatuambia siku ya leo ya kwamba tutakaporejea kwake, naye ndipo atakaporejea kwetu. Tutakuwa kama vinywa vyake, yaani tutakuwa na shuhuda za kushuhudia jina lake popote pale ambapo tutakapoenda. Tutakuwa kama kinywa cha kushuhudia mambo mazuri yale ambayo ametutendea. Tutakuwa kama kinywa cha kushuhudia maisha mazuri ambayo tunayoyaishi. Tutakuwa kama kinywa kuweza kuambia mataifa ya kwamba kweli Mungu ametutoa chini akatuweka juu. Tutakuwa kama kinywa cha Mwenyezi Mungu, saa ile tutajazwa na sifa zake katika vinywa vyetu. Unapata kwamba watu tumeishi maisha lakini hayana utukufu wa Mwenyezi Mungu. Watu tumefika mwisho kwa ajili gani? Ni kwa ajili ni ya kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anahusika katika maisha yetu. Ni ya kwamba hakuna kitu kizuri cha kujivunia katika life ambayo tunayoishi. Tumefika tukakata tamaa. Mungu anasema jioni ya leo kwamba tutakaporejea kwake naye ndiye atakaporejea kwetu. Yaani ni kumaanisha kwamba Mungu yuko mahali pale ambapo tulipomwacha, hajai songa hata hatua akatuacha, lakini sisi ndio tulienda mbali na Mwenyezi Mungu, ndio maana mambo yetu hayaendi vizuri vile tulivyokuwa natarajia. Maisha yetu yamesambaratika kila siku kwa ajili ya sisi kwenda mbali na Mwenyezi Mungu. Maisha yetu hayaendi vile tulivyokuwa natarajia. Mwaka unapoanza unapata kwamba unakuwa na mipangilio mingi katika maisha yako ya kwamba nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili, nitajenga nyumba, nitaoleka, nitaoa, mambo yatakuwa mazuri, watoto wangu nitawapeleka shule, wataishi maisha mema, wataishi maisha ambayo iko na utukufu. Lakini miaka zinasonga, miaka zinasonga, masiku zinasonga, yale yote uliyonena ama uliyotarajia unapata ya kwamba hayatendeki vile ulivyokuwa unatarajia, hayaendi vile ulikuwa umefikiria kama yatatendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa unapanga kama mwanadamu, lakini haukuhusisha Mungu katika zile mipango zako. Haukumkaribia Mungu saa ile ulikuwa unapanga. Hata baada ya kupanga haukuhusisha Mungu ya kwamba husika katika mipango zako. Ukapanga kama mwanadamu, ukapanga kama mzee wa nyumba, ukapanga kama mama wa nyumba, ukapanga kulingana na mipango zako na fikira zako na mawazo yako ama na hekima zako jinsi ulivyo nazo, lakini haukuhusisha Mungu katika zile mipango zako. Unaona ya kwamba Mungu sasa hakukaribia kuanza kushughulika na maisha yako, kuanza kufanikisha mipango zako, kuanza kufanikisha malengo yako, kuanza kufanikisha nyumba yako, kuanza kufanikisha ndoa yako, kuanza kufanikisha watoto wako. Sasa wewe unatembea peke yako kwa ajili ulijituma wewe mwenyewe. Ulisema ya kwamba mimi nitakapofanikiwa nitakuwa najua kwamba ni mimi kwa ujanja wangu na kwa hekima zangu ndio maana nimeweza kufika mahali ambapo nilipo. Mungu hakuweza kuhusika katika mipango zako, lakini anatuambia siku ya leo katika maandiko ya kwamba kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Yeremia ya kwamba Mungu ananena ya kwamba utakaponirejea mimi nami ndipo nitakapokurejea, na anaahidi ya kwamba sasa wewe utakuwa kama kinywa changu, utaanza kunena mambo yatokayo kwa Mungu, utaanza kuwa ushuhuda ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo ambayo Mungu anatuahidi sisi wale ambao tumekata tamaa tukafika mwisho. Katika mstari wa 20 maandiko yananena kwamba nami nitakufanya kuwa ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa. Ni kumaanisha kwamba Mungu anakuahidi ya kwamba anaenda kukufanya unaenda kuwa kama ukuta. Popote pale ambapo ukuta ulipo, unakuwa unaashiria ule ambao ni security, unaashiria mambo mazuri yale ambayo yako thabiti, yanaashiria kwamba hakutakuwa na kitu ambacho kinapita ovyo ovyo. Popote pale ambapo kuna ukuta hakuwezi kukapitika ovyo ovyo. So Mungu anaposema ya kwamba anaenda kukufanya kama kuta ya boma, ni kumaanisha kwamba anaenda kukufanya kuwa thabiti.
Shida ndogo ndogo hazitakuwa zinaingia kwako ovyo ovyo. Mateso hayatakuwa yanaingia kwako ovyo ovyo. Mateso yale ambayo hayana msingi hayatakuwa yanaingia kwako ovyo ovyo, kwa sababu utakuwa uko surrounded na kuta. Maandiko inanena, Mungu ananena jioni ya leo ya kwamba popote pale ambapo ulipo, dada yangu, ndugu yangu, ukakata tamaa, ukafika mwisho kama mwanadamu, wacha Mungu akakutengenezea ukuta, wacha Mungu akakufanya ukawe kama kinywa chake, ukanene ushuhuda ule ambao utokao kwake. Utakaposimama na kuishi maisha mema, utakapoona mambo yamebadilika katika maisha yako, utakapoona kwamba umeinuliwa, umetoka chini ukaenda viwango vingine, hapo ndipo utakuwa kama ushuhuda katika kinywa chako. Hapo ndipo maadui watakapopigana nao hawatakuweza. Vile neno linavyokuahidi siku ya leo ya kwamba watu watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Ndio maana utakuwa ushuhuda, utashuhudia katika mataifa ya kwamba watu walinipiga vita lakini hawakuniweza. Mungu alikuwa upande wangu saa ile maadui aliniinukia. Mungu alinitetea saa ile ambapo sikukuwa na mtetezi. Mungu alisimama pamoja nami mahali ambapo hakuna yeyote alikuwa anataka kuitanishwa na jina langu, lakini Mungu alisimama nami akanipa jina, akasema kwamba wewe ni mwanangu. Uliporudi kwake alikukubali, akakukumbatia na mikono zake, akasema kwamba njoo mwanangu, nimekukubali ukatembee pamoja nami. Nami kuanzia siku ya leo nitatembea pamoja nao, nitakushikilia, nitakuangazia katika hatua unazochukua. Popote pale ambapo unapoenda nitakuwa pamoja nao, utokapo na uingiapo, jinsi alivyotuahidi, nitakuwa pamoja nao, nitakuangazia hatua za miguu zako. Watoto wako watakuwa ni wangu, watakuwa vichwa bali hawatakuwa mikia. Hayo yote Mungu anaenda kutimiza, kwa maana yeye alisema kwamba neno lake ni mwaminifu, lolote alilonena halitarudi kwake bure pasipo kutimiza malengo na makusudi alilolituma litenda katika maisha yako. So ndugu yangu, dada yangu, nakutia moyo nikikwambia kwamba Mungu ni muweza yote, hajaiacha walio wake, ila sisi huwa tunasonga mbali na Mungu, tunataka Mungu atufuate. Mungu hana muda wa kutufuata, anabaki pale pale alipo, anangoja, anasema kwamba njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Jioni ya leo ananena kwamba utakaporejea kwake, naye atakurejeza, atarejeza hayo yote aliyonena, aliyokuahidi ya kwamba atatenda, lazima ataenda kuyatenda. Aliyoahidi ya kwamba atakutimizia, lazima anaenda kuyatimiza. Aliyonena ya kwamba atatimia katika maisha yako, lazima anaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Hakuna silaha yote ambayo ilitengenezwa kinyume nawe ambacho kitafaulu. Ni vile unajipigania mwenyewe, ni vile unapambana kwa akili zako mwenyewe, lakini utakapoacha Mungu akutetee na kukupigania, mambo yote yanaenda kuwa sawa. Utakapoamini katika mapito uyapitiayo, utakapoamini katika chumba chako na ukubali ya kwamba Mungu akutawale, ya kwamba Mungu akuongoze, ya kwamba Yesu akatawale nyumba yako, yote yale ambayo hayawezekani katika maisha yako, yale ambayo hayawezekani katika fikira zako, yale ambayo hayakuwa yanawezekana katika mipango zako, yale ambayo yalichukua muda mrefu ya kwamba hayawezekani, lakini Mungu anapoingilia kati, yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo hakuna milango, Mungu anafungua milango. Pale ambapo hapana upenyo, Mungu anatengeneza upenyo. Yale ambayo yalionekana kama miamba katika maisha yako, Mungu analeta wepesi. Katika udongo mtelezi, mahali ambapo ulikuwa unajaribu kutembea, lakini unatembea ukiteleza, ukirudi nyuma kama mtu ambaye umelewa. Maandiko yananena ya kwamba Mungu anakapohusika katika maisha yako, utakapomhusisha Mungu katika hiyo shughuli unayopitia, katika magumu uyapitiayo, popote pale ambapo pako na utelezi, Mungu anaenda kutengeneza mwamba, anaenda kusimamisha miguu zako katika mwamba usiotengeneza, aweke ushuhuda katika kinywa chako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ni mwaminifu na neno lake ni amina. Lolote alilonena lazima linatimia, hata lichukue miaka mingapi, hata lichukue siku ngapi. Ndugu yangu, dada yangu, nakwambia kwamba lolote alilonena Mungu lazima linatimia. Lolote alilotabiri Mungu katika maisha yako lazima linatimia. Lolote lile ambalo litoka katika kinywa chake lazima linatimia katika maisha yako popote pale ambapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anaendelea kwa kusema katika mstari wa 20 ya kwamba nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Katika maandiko unapoona mahali ambapo neno limeandika na mwandishi akanukuu akisema kwamba, akitamatisha akisema kwamba asema Bwana, Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna kuanga na amri ambayo haiwezi kabatilika. Hii ni amri ambayo Mungu ameshaweka katika maneno yake ya kwamba haitabatilika. Vile alivyonena ya kwamba watapigana nawe na hawatakuweza, watakutafuta lakini hawatakushinda, watakujaribu lakini hapana popote pale ambapo watakuweza, kwa maana yeye yuko pamoja nawe akuokoe na akuponye, asema Bwana. Hakuna chochote kile ambacho watakachopanga kinyume nawe kitafaulu. Hakuna chochote kile ambacho maadui wanatabiri kinyume nao ambacho kitafaulu. Hakuna lolote lile ambalo wanakusudia katika mipango zao ya kwamba litimia katika maisha yako ambapo litatimia kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini lile ambalo litatimia, lile ambalo litatimia, narudia nikisema kwamba lile ambalo litatimia ni lile ambalo Mungu amenukuu katika kinywa chake. Watoto wako watasoma, maisha yako yatabadilika. Yale ambayo dhiki zile ambazo wamekudhihaki, mapito magumu uliyopitia, ndugu yangu, dada yangu, na kuambia ya kwamba Mungu yuko na uwezo wa kubadilisha shuhuda katika kinywa chako. Mungu yuko na uwezo wa kufuta haya yale ambayo yaliyoandikwa na akaandike mambo mapya. Mungu yuko na uwezo wa kubadilisha yale ambayo wanadamu waliokupangia, akaweka yale yeye mwenyewe aliyopanga, kwa sababu hakuna mwanadamu Mungu aliyemuumba ambaye alikosa kumuumba na akakosa kuumba kusudi katika maisha yake. Alipokuumba akakuumba ukakamilika, ukatamatika. Baada ya hapo akatengeneza kusudi katika maisha yako ya kwamba wewe kusudi lako ni hili. Shetani ni muovu, shetani ni mwongo, huwa anachukua watu wa Mungu anawafanya katika roundabout. Mtu anatembea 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 anatembea, miaka nenda miaka rudi, haupigi hatua. Sababu gani? Kwa sababu shetani anajua ya kwamba njia ile ambayo iko na hatima yako, utakapoifuata unaenda kufikia katika hatima yako ambayo Mungu alikutengenezea. Unaenda kufikia kusudi lile ambalo Mungu alikusudia litimia katika maisha yako. Sasa shetani anakugeuza na kuweka katika njia ambayo ni potovu, njia ambayo haiendi katika makusudi yako, njia ambayo haiambatani na kusudi la Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anabaki ya kwamba huyu mtu haoni ya kwamba hiyo njia anayoifuata ni njia ambayo haina mahali ambapo inampeleka, haina mahali ambapo mimi kusudi langu liliko. Ameacha njia ambayo inaelekea katika kusudi lile ambalo lililomtengenezea, anafuata njia ambayo haina kusudi. Mungu anaachana na wewe, Mungu hang'ang'ani kufuatana na wewe, anabaki mahali pale ambapo aliposalia, ya kwamba wacha aenda hangaike, lakini atakaporudi nitamkubali. Mungu wetu amejaa rehema. Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu ni wa vizazi vyote na nyakati zote. Tutakapomuita anaitika wakati wowote. Tunakapomtumainia anatutendea yale ambayo hawezekani katika mipango zetu. So ndugu yangu, dada yangu, wacha kupoteza muda kutembea katika roundabout, kung'ang'ana na akili zako na mipango zako za kibinadamu. Husisha Mungu katika maisha yako. Pea Mungu nafasi ya kwanza katika shughuli zote unazozipitia. Pea Mungu nafasi ya kwanza katika lile ambalo unalopanga. Pea Mungu nafasi ya kwanza katika nyumba yako, katika watoto wako. Watu wa kuona kwamba wewe umepagama, wewe ni mjinga, lakini mwishowe wewe ndio utakuwa unacheka ya kwamba Mungu amekupa kicheko katika kinywa chako. Mungu amekupa ushuhuda katika maisha yako. Mungu amefungua ukurasa mpya katika maisha yako. Mungu amefungua ushuhuda mpya. Wale waliosema kwamba hautaweza, saa ile wataona kama inawezekana, watasema kwamba kweli kuna Mungu juu mbinguni aliyetendea mtu fulani, aliyetendea dada fulani, aliyetendea huyu ndugu. Kweli ni Mungu anayetendea watu wake. Hubadilisha ushuhuda ya kwamba wewe ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu anatenda mambo ya ajabu. So ndugu yangu, dada yangu, nilikuwa nakuhimiza nikikwambia ya kwamba popote pale ambapo umepitia changamoto, ukafika mwisho ukakata tamaa, na kuambia kwamba usikate tamaa. Umekuwa umejaribu katika njia mingi, umekimbia kila kona, kulia, kushoto, mbele na nyuma, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, kila kona umeenda kwa ajili ya kutafuta msaada, lakini haukupata msaada wako. Ulikuwa unatafuta mahali ambapo hapana mazao, ulikuwa unatafuta katika wrong direction. Jioni ya leo nakwambia ndugu yangu, dada yangu, popote pale ambapo unaopata huu ujumbe ya kwamba Mungu yuko pale pale, anataka tumrejee na yeye aturejeze, atupee hizi ahadi zote ambazo ametuahidi ya kwamba anaenda kutufanya kuwa kama ukuta wa boma, Ukuta wa shaba, popote pale ambapo wanadamu.